Habari na heri ya mwaka mpya. Tunashukuru sana kwa kuendelea kuiunga mkono Ananias Edgar TV chini ya kampuni ya Foma Entertainment. Bila nyie sie sio chochote. Lakini pia nina habari njema mwaka huu 2022 ni kwamba tunakukaribisha kwenye group letu la WhatsApp kwa ada ya shilingi 10,000 tu kwa kila mwezi. Huko utapata kuzisikiliza simulizi mbili kila siku. Yani moja ni ya riwaya na nyingine ni ya kijasusi au kivita. Simulizi hizo zinasimuliwa na Ananias Edgar pamoja na Volda bin Baijuka. Kwa utaratibu wa kujiunga tafadhali wasiliana na timu yetu kwa WhatsApp namba, anza na alama kujumlisha 255 659 982764. Karibu ulimwengu wa simulizi ndani ya kampuni ya Foma Entertainment. Asanteni.
Mchango wa Cuba katika ukombozi wa nchi za Kiafrika. Kuna mengi sana ya kuyaona ukiwa nchini Cuba. Inategemea ni muda gani uliokuwa nao katika nchi hiyo. Hata hivyo, nilipotembelea baadhi ya sehemu mbalimbali katika nchi hiyo, nilijitahidi kuona na kujifunza machache, hasa yale yaliyokuwa yakinikumbusha historia ya nchi hii na uhusiano wake wa kimataifa. Nilifanya hivyo nilipotembelea makumbusho ya kimapinduzi, yani Museo de la Revolution, katika mji mkongwe wa Havana. Ukiwa hapo unaweza kuona jinsi gani nchi hii ilivyofanikiwa kuondoa utawala wa kidikteta na kuleta maendeleo ya kijamii katika nchi hiyo. Makumbusho yenyewe yamo katika jengo la kifahari zaidi lililokuwa kasri la mtawala aliyekuwa akifahamika kama Fulgencio Batista kabla ya kupinduliwa. Mlangoni utakuta Fidel Castro amenukuliwa akisema kabla ya mapinduzi alikuwa akichukia sana jengo hilo kama makazi ya kidikteta. Hata hivyo, baada ya wananchi wengi sana kulichukia jengo hilo, sasa limegeuka kuwa darasa la kujifunzia historia za mapinduzi, na ndiyo maana ukiwamo katika eneo hilo utakuta si wageni tu kutoka kote duniani wanaotaka kuijua historia ya nchi ya Cuba, bali wanafunzi kutoka shule mbalimbali wanaonekana wakiwa na kalamu zao na madaftari wakitaka kuyajua yale yaliyofanyika kabla yao hawajaja hapa duniani, yaani hawajazaliwa. Na ndani ya makumbusho utaona jinsi gani tarehe 1 mwezi wa kwanza mwaka 1959, yaani miaka 60 na ushee iliyopita, dikteta Batista alivyopanda ndege na kutoroka baada ya mapigano ya Santa Clara. Kikosi kilichoongozwa na mwanamapinduzi Che Guevara kiliingia mjini na kuipindua treni iliyokuwa imebeba askari wa Batista. Na tarehe 7 Januari, wanamapinduzi 9,000 wakiongozwa na akina Castro, Che na mwenzake Cienfuegos waliingia katika mji mkuu wa Havana wakishangiliwa na maelfu ya wananchi huko nchini Cuba. Hawa ni wanaukombozi waliopewa majina ya vuguvugu la 26 Januari, yani 26 of January Movement. Ripoti ya kijasusi ya CIA ilisema Castro aliungwa mkono na wananchi wa Cuba, hasa wavuja jasho, yaani watu wa hali ya chini kabisa. Hii ilitokana na sera yake ya kuinua hali yao ya kimaisha na hivyo kuwafanya wazidi kumuunga mkono kinaga ubaga. Yaani hapa ninamfananisha na Lissu wa Tanzania. Majasusi wa CIA walijaribu zaidi ya mara 600 kumuua Castro, lakini wapi? Wao walishindwa. Waliojaribu kumuua walitangulia wao, naye aliishi umri wa miaka 90 na akafariki mwaka 2016 kwa ugonjwa na sio kwa kuuawa kama wao walivyokuwa wamehitajia. Mnamo April mwaka 1961, majeshi ya CIA yalishambulia Cuba na tunaona jinsi gani wananchi walivyojitolea kulinda nchi yao. Mapigano hayo yaliyokuwa yakifahamika kama Playa Giron, maarufu kama Ghuba ya Nguruwe au Bay of Pigs, yalichukua muda wa saa takriban 72 tu za wavamizi na wakatokomezwa kushoto. Utaona ni kwa jinsi gani katika miaka hiyo ya 1960 vijana takriban 300,000 walivyojitolea kuishi na wakulima vijijini na kuwafundisha jinsi ya kusoma na kuandika. Katika muda wa mwaka mmoja tu, kila mwananchi katika nchi ya Cuba aliweza kusoma na kuandika.
Aidha, vijana walijenga shule 37 katika muda huo wa mwaka mmoja, tofauti na miaka 57 ya mapinduzi ilijengwa shule moja tu hapo. Mwananchi yoyote aliyekuwa ametokea Afrika anayetembelea nchini hapo Cuba hawezi kukosa kuona kumbukumbu ya vijana takribani 385,908 wa nchini Cuba waliojitolea kwenda kusaidia ukombozi wa nchi ya Angola iliyokuwa ikitawaliwa na Wareno kipindi hiko, wakisaidiwa na wenzao makaburu kutokea huko nchini Afrika ya Kusini. Mnamo mwaka 1983 vijana hao hao walikusanyika mbele ya ofisi ya majeshi iliyokuwa na uwanja wake wa mapinduzi uliokuwa ukifahamika kama Plaza de la Revolution huko jijini Havana. Wengi walifika alfajiri na mapema ili wawahi kujiandikisha na kwenda Angola kama askari wa kujitolea. Katika uwanja wa mapambano wa Cuba takribani 2398 walijitoa mhanga roho zao. Wakiwa Angola, mapambano yalifanyika katika mji wa Kangamba kuanzia tarehe 2 hadi 10 Agosti mwaka 1983. Wapiganaji wa chama cha ukombozi wa Angola, People's Armed Force of Liberation of Angola au FAPLA, wakisaidiwa na wenzao kutoka Cuba, waliwashinda makaburu. Nchini Cuba, wananchi wengi wanakumbushwa jinsi gani vijana wao waliokwenda kupigana vita Angola walivyoshirikiana na vijana wa Angola na kumshinda adui. Siku chache kabla ya hapo, makaburu walitamba wawezavyo kuwa watawashinda hao watu, na watu wa Angola kamwe wasingeweza kushinda vita hivyo, hata kama watu kutokea Cuba wangelikuja kusaidia. Badala yake walifyata mikia na kujinusuru kutoka kwa kipigo kikali sana. Mapigano makali ya Kifandongo, Kambanga, Cuito Cuanavale yatakumbukwa katika historia ya Cuba na Afrika siku zote. Cuito Cuanavale ndipo makaburu walipata kipigo cha mwisho kilichoashiria kuporomoka kwa utawala wa makaburu katika nchi ya Angola na Afrika ya Kusini kwa ujumla. Ukiacha ukombozi wa Angola, kuna maelfu ya waalimu, madaktari, wahandisi na wajenzi kutoka Cuba ambao walijitolea katika bara hili la Afrika kuja kuwafunza wa Afrika pia wawe na elimu hiyo ya ukombozi wa fikra zao binafsi. Tarehe 23 Mei 1963, ndege ya Cuba iliyokuwa inafahamika kama Cubana de Aviación ikiwa na madaktari 33, wauguzi 14 na wataalamu wa maabara 7 iliwasili nchini Algeria. Huu ulikuwa ni msafara maalum kabisa wa kwanza wa wataalamu kutoka nchini Cuba kuja kuikomboa Afrika. Baada ya hapo, uhusiano wa Cuba na Afrika ulikuwa kwa kasi zaidi na haraka ya kipimo cha kiasi cha juu. Takribani wa Afrika 34,000 walipelekwa Cuba na kujifunza fani mbalimbali katika vyuo vikuu vya Cuba. Kikosi cha Cuba chenyewe kikiwa na wapiganaji 865 wakiwa na silaha kamili waliwasili Angola katika tarehe 21 na 29 kati ya hapo, yani Oktoba mwaka 1963. Baada ya hapo kikafuata kikosi cha madaktari. Huu ni mwanzo wa operation ya Kalikota iliyoanza mwaka 1975 hadi 91. Kalikota ni jina la mtumwa mwanamke wa Kiafrika aliyewaongoza wenzake kupigana dhidi ya utumwa huko nchini Cuba mwaka 1843. Ni miaka mingi sana imepita. Leo katika jimbo la Matanzas huko nchini Cuba kuna makumbusho kuhusu mama huyu. Kabila la mama huyu lilikuwa ni Yoruba aliyepigania uhuru wa watumwa katika shamba la miwa. Operation hii ni matokeo ya ombi la kiongozi wa MPLA Dr. Agostinho Neto kwa Rais Castro wa Cuba. Aliomba msaada wa kijeshi kama vile majeshi ya wakaburu kutoka Afrika ya Kusini yaliingia Angola kwa kuwalinda wakoloni wa Kireno waliokuwa wameelemewa na wapiganaji wa MPLA. Vijana kutoka Cuba walijitolea pia kwenda Ethiopia mwaka 1978 baada ya nchi hiyo kushambuliwa na waasi kutoka nchini Somalia. Hii ni operation ya Baragua iliyomalizikia mwaka 1989 kwa jumla ya Wacuba 41,730 walishiriki. Katika operesheni zote barani Afrika, Kwa ujumla ya vijana 2398 kutoka Cuba walipoteza maisha yao kuigombania Afrika yetu. Wa Cuba walifanya yote haya si kwa sababu walitegemea kupata chochote kutoka Afrika kama wafanyavyo wakaburu au wazungu kutokea saiti zote za dunia. Walikuwa wakitimiza wajibu wa mwanaharakati mmoja kumsaidia mwanaharakati mwenzake popote alipo duniani, haijalishi rangi, kabila, taifa wala lugha anayoongea. Hii ndiyo falsafa ya mapinduzi nchini Cuba bwana, ambayo iliwaongoza vijana wote wajitolee kwenda Afrika kushiriki katika ukombozi wa bara hili la Afrika katika matibabu ya nchi na wananchi wake. Vijana hawa walijifunza kutoka katika mapinduzi ya Cuba. Wengi wao walikuwa hawajazaliwa kipindi cha kina Castro na Che Guevara walipokuwa wakipigana katika milima ya Sierra Maestra, Playa Giron, Moncada na Granma. Leo hii maadui wanatumia mitandao ya kijamii ili kuwafanya vijana wasahau haya. Lakini nchini Cuba mitandao ya kijamii hususan Facebook hakuna kabisa, na hawaupendi kabisa kuutumia mtandao huo, kwani unawalemaza vijana wengi wasio watu wa kufikiria. Ndiyo maana mwaka 1983 walijipanga maelfu na maelfu ya kujiandikisha kwenda Afrika. Leo hii ukitembelea katika makumbusho ya Cuba utayaona yote haya. Na ndiyo maana wanafunzi wa shule za msingi na sekondari wanafika hapo ili wajifunze historia ya Cuba kinaga ubaga. Wa Cuba wanajifunza sana jinsi nchi yao ilivyounga mkono ukombozi, sio tu Angola bali bara zima la Afrika. Cuba ililaani utawala wa makaburu katika nchi ya Afrika ya Kusini na ikidai utawala huo umwachie Nelson Mandela. Na makaburu hao walipovamia Angola, vijana wa Cuba waliungana na kundi la MPLA kutokomeza mavamizi hayo. Cuba pia iliwalaani vibaya makaburu waliovamia na kuikalia Namibia. Ilipofika mwaka 1988, serikali ya Cuba ikiongozwa na majeshi yake ilikubali kuondoka Angola kwa masharti ya kuwa makaburu watakapoondoka nao watang'oa miguu yao. Historia hii ilikuwa kote, hata huko nchini Namibia makaburu walilazimika kuondoka. Viongozi wa Cuba walilichukulia swala la msaada kwa Afrika kama kulipa deni la kihistoria ambalo linadai kwamba Afrika na Cuba sisi ni ndugu, tumechanganya damu. Naye mchungaji aliyekuwa akifahamika kwa jina la Albino Gonzalez wa kanisa la Pentecost nchini Cuba alilitilia mkazo na kusema, mababu na mabibi zangu waliletwa hapa kutokea Afrika, hivyo mimi ni wa asili ya Kiafrika. Kwa hivyo ni wajibu wangu kwenda kuwasaidia Waafrika wenzangu ambao ndio ndugu zangu wa huko. Hilo deni ni la mababu zangu ambalo nalilipa hapa. Mwezi Julai mwaka 1991, hayati Nelson Mandela alipotembelea nchini Cuba alikumbusha mchango wa nchi hiyo kwa Afrika. Aliyetaja mapambano ya Cuito Cuanavale. Alisema, sisi wa Afrika tumeona wageni wakija katika bara letu la Afrika na kutugawa katika makoloni, kututawala na kutunyonya na kutugeuza watumwa kabisa. Ni nadra kuona wageni wakija kutusaidia katika vita vya ukombozi na kutoa roho zao mhanga. Cuba ni mfano bora. Yoyote anayetembelea Cuba leo hii anaweza kuiona historia hii ya Cuba, jinsi mapinduzi yake yalivyoisaidia ukombozi wa Afrika. Ndiyo maana nilipokuwa huko nilijiuliza, hivi sisi wa Afrika tunayakumbuka haya au tunayajaribu kuyasahau? Mimi naitwa Anko Ngalima. Instagram I am Ngalima.